Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, bana, headlines bado zinaendelea kumwandama nyota wa klabu ya soka ya Simba. Hapa namzungumzia Clatous Chama ambaye bado sakata la usajili aidha kuongeza mkataba na Simba ama kutimkia kwa wapinzani wao wa jadi Yanga bado linaendelea kusumbua kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Sasa tunazo taarifa hivi sasa kutokea pande zote mbili, wote wakitambiana kuhusiana na kummiliki Clatous Chama, wengine wakisema ni swala la muda tu Chama atahamia kwenye timu yao, wengine wakisema Chama bado ataendelea kusalia kwenye timu yao. Tunazo taarifa kutoka kwa Hassan Bumbuli, huyu ni afisa habari wa klabu ya Yanga, lakini pia Antonio Nugaz ambaye yeye amemposti kabisa Clatous Chama kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook, na akiweza kuandika ujumbe mzito kuhusiana na Clatous Chama akiwashukuru kina Engineer Hersi Said na wengine ambao wamefanikisha dili hilo. Lakini mwisho wa yote afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara akaja na kuwabonda hawa watu wawili wa Yanga, yani Antonio Nugaz ambaye ni afisa mhamasishaji, lakini pia Hassan Bumbuli ambaye ni afisa habari wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa tutizame sakata hili lilianzia wapi mpaka Manara akaja kuwabonda. Ukitizama kwenye ukurasa wa Instagram wa Antonio Nugaz pamoja na Hassan Bumbuli walianza kuposti kuhusiana na real Clatous Chama ambaye ni nyota huyu wa klabu ya soka ya Simba. Hassan Bumbuli yeye aliweza kuandika, itabidi tufanye mazungumzo na nyota wetu Faridi Musa juu ya jezi nambari 17. Afu akaandika sijui inaeleweka. Baada ya kuandika ujumbe huo, kama inavyofahamika, nyota wa Simba Clatous Chama anavaa jezi nambari 17 katika klabu ya soka ya Simba ambayo anaitumikia hivi sasa. Kwa hiyo alivyoandika ujumbe huu inaashiria kwamba mambo yanaenda vizuri kwa upande wao kuweza kumsaini Chama na watafanya mazungumzo na Farid kwa ajili ya kumwachia Chama jezi nambari 17 ambayo ndiyo jezi favorite ama namba yake ambayo anaipenda na anaivaa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Huu ndio ulikuwa ujumbe wa Hassan Bumbuli, japo comment section hapo chini watu wengi sana mapovu yameweza kuwatoka, lakini kwa sasa tutosheke na ujumbe huo wa Hassan Bumbuli. Baada ya hapo Yanga hawakuishia hapo kwa upande wao. Antonio Nugaz ambaye yeye ni afisa mhamasishaji naye akaja na ujumbe wake. Sasa hiyo ya Hassan Bumbuli yeye ameweza kuposti tu hivyo, ni kama fumbo fulani hivi. Kwa hiyo wale ambao wana akili za mbali ndio wanaweza kulifumbua fumbo hilo, lakini kwa upande wa Nugaz yeye amekuja direct na hakuficha chochote, bali yeye aliweza kumpost Clatous Chama katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika ujumbe. Nugaz yeye aliandika, tabia ya kutosema kweli huwa haidumu, hivi karibuni tutajua mbivu na mbichi. Asante sana mkurugenzi wa uwekezaji GSM Tanzania Engineer Hersi Said na Senzo Mbatha Mazingisa pamoja na akawataga hapo Camille 88 ambaye huyu ni Engineer Hersi Said, hiyo ni handle yake ukurasa wa Instagram, lakini pia Football Senzo ambaye yeye ni Senzo Mazingisa, mshauri mkuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Huu ni ujumbe wa Nugaz na nimepiga screenshot kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kama unavyoweza kuona hapo amecrop picha ya jezi nambari 17 ambayo inavaliwa na Clatous Chama. Hii yote inaendeleza zile tetesi ambazo tunazizungumza kwamba Yanga bado wanajivunia kwamba wako kwenye nafasi nzuri ya kuinasa saini ya Clatous Chama, nyota huyu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ujumbe wa Nugaz ukawa kwenye minajili hiyo hapo, na yeye akizungumza hivyo. Kitu ambacho kinaonekana kimebeba dhima ya ujumbe wake huo ni kwamba alisema muda mfupi mbivu na mbichi zitaweza kujulikana, lakini pia akaeleza kwamba tabia ya kutosema ukweli huwa haidumu, kwamba anaona kuna pande ambayo haisemi ukweli kuhusiana na swala la Clatous Chama. Lakini mwisho kinachozua headlines ni kwamba amewashukuru mkurugenzi wa uwekezaji GSM Tanzania ambaye ni Engineer Hersi Said kwamba yeye ndio anafanikisha mambo yote ya usajili ndani ya Yanga, lakini pia Senzo Mazingisa ambaye ni mshauri mkuu katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, hasa ambaye Senzo ametokea katika klabu ya soka ya Simba na inatajwa ndiye ambaye alikuwa anashughulikia mambo ya Clatous kuweza kutoka Simba kwenda Yanga. Kwa hiyo akaweza kuwashukuru hao. Kutoa kwake shukurani huko kumeonekana kama kuna ashiria kwamba dili limekamilika ama wako kwenye hatua nzuri ya kuweza kulikamilisha dili hilo. Inaonekana hivyo na maneno ambayo Nugaz ameweza kuyaandika. Kwa hiyo so far ujumbe wa Nugaz na wenyewe ndio ukawa hivyo, lakini kwa sasa baada ya jumbe hizo mbili kuwa posted, yani ujumbe wa Hassan Bumbuli yeye akimpost Faridi Musa na kusema itabidi wafanye naye mazungumzo aweze kuwapa jezi nambari 17, lakini pia yeye Nugaz akaja na kutoa ujumbe wake huo. Na sasa tumsikilize afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara ambaye yeye pia amekuja na jumbe mbili muhimu ambazo ni kwa wanasimba kuhusiana na sakata hili la mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama. Manara yeye ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram: Wanasimba, bad luck leo, kazi zilikuwa nyingi, sikuweza kuingia huku mtandaoni kwa muda mrefu. Nimeona utopolo wana set agenda ya kusudi ya kuitoa nchi kujadili maamuzi ya refa ya tarehe 7 na kuzua uzushi wa kumsajili Clatous Chama. Na ukitaka kuamini wana set agenda hii namna wanavyotumia nguvu kubwa kupitia watu wao na waandishi maalum kuaminishana kuwa huo ni uzuzu. Katika propaganda tunaita query sio source propaganda. Guys, Clatous Chama ni mchezaji wa Simba na deal yake ndio vile period. Akaandika turudi kwa mwenye mkuu. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara akiweza kuainisha kile ambacho yeye anakiamini kwamba Yanga wanatoka kwenye ajenda ya maamuzi mabovu ambayo yalifanyika kwenye dabi ya Kariakoo na hivi sasa wanaleta ajenda ya usajili wa Clatous Chama, na tunaweza kuona jumuiya ya wanamichezo imekuwa shocked ama inafuatilia zaidi swala hili na mambo ya nyuma yanaonekana kuwa yamepita, na sasa focus kubwa magazeti, vyombo vya habari zote zinamzungumzia Clatous Chama, nyota huyu wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hayo ni maoni ya Haji Sunday Manara, ofisa habari wa Simba, akaweza kuzungumza hivyo. Lakini pia baada ya kuandika ujumbe wake huu hakuishia hapa, bali akaja na andiko lingine ama chapisho lingine ambalo linaonekana ili ni la kuwapiga mkwara wapinzani wao wa jadi. Hapa nawazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Manara tena muda mfupi uliopita akaweza kuandika andiko hili hapa lifuatalo kwenye ukurasa wake wa Facebook sambamba na ukurasa wake wa Instagram. Kwanza aliposti picha za makao makuu ya FIFA na kuweza kuandika ujumbe ufuatao. Akaandika, Simba huwa haifanyi propaganda katika mambo ya usajili, inafanya kweli. Kile kilio cha Morrison kilikuwa cha mtoto. Shughuli ipo Disemba 15 dirisha dogo litakapofunguliwa, na hapo ndio tutajua propaganda ni ipi na ukweli ni upi. Ila bomu tutakaloshusha hawatakimbilia FIFA, wataenda hadi UNICEF kuda dadeki. Ulikuwa ni ujumbe wa Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Facebook pamoja na Instagram kuelekea kwa wapinzani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans, akiwapiga mkwara, tunaweza kusema hivyo, mara baada ya wao kuwa wanajivunia wamenasa saini ya Clatous Chama, lakini kwa sasa yeye akaweza kuwaonya kwamba wao hawafanyi propaganda, yani Simba huwa haifanyi propaganda bali inafanya kweli, na akawaonya kwamba dirisha dogo likifunguliwa tunako Disemba 15 basi watawasha moto ambao pengine utaweza kulipua bomu katika klabu yao, na pengine hawatakimbilia FIFA kama walivyoahidi kwenye sakata la Morrison, bali watakimbilia hadi UNICEF. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Manara na akiweza kujibu jumbe mbili ambazo zimeandikwa na afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli sambamba na afisa mhamasishaji wa timu hiyo, hapa namzungumzia Antoine Nugaz. Kwa hiyo tunaweza kusema hivyo ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaweza kuendelea, lakini mpaka hivi sasa kama tulivyoweza kukuambia, zote hizi ambazo zinaendelea bado ni tetesi. Hakuna ambaye amethibitisha kwamba pande yake imeweza kuwin mpaka hivi sasa. Ambaye anajisifia ni Manara tu kutokana na jinsi ambavyo anaona upande wake upo, na kwa sababu bado Chama ni mchezaji wa Simba mpaka hivi sasa tunavyozungumza, mpaka pale msimu ambapo utaweza kumalizika. Kwa hiyo endapo Yanga wamefanya mazungumzo na wamekubaliwa ombi lao la kumsajili Chama, pengine ni msimu ukimalizika ndipo ambapo tutaweza kujua, lakini kwa sasa acha hizi tambo ziweze kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku ukweli utajulikana kama Chama ataongeza mkataba ama atatimkia kwa wapinzani wa jadi. Nipe mawazo yako wewe kuhusiana na sakata hili la Clatous Sakata hili limeanza muda mrefu kidogo, tunasikia mambo ya Clatous kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Unazungumziaje kuhusiana na tetesi na taarifa hizi? Unahisi nani ambaye anasema ukweli? Ni either Yanga wanasema ukweli wa kumsajili Chama ama Simba wao bado wana mkataba naye na wanasema ukweli kwamba ataendelea kusalia katika klabu yao.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.